Yaza, bwana, kila kukicha Munalove amekuwa akituonesha matukio ambayo yanazidi kuendelea katika masuala yake ya surgery, na tuliona Munalove aliweka wazi kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba yeye atafanya surgery kadri atakavyopenda yeye, kwamba akiamua leo kubadilisha shape atatengeneza shape, akiamua kutengeneza dimples atatengeneza dimples, akiamua kutengeneza lips atatengeneza lips. Lakini pia Munalove, tukiachana na kusema kwamba yeye atafanya surgery kadri anavyohitaji, lakini pia tuliona ameshafanya baadhi ya surgery katika mwili wake. Tumeona kwanza alitengeneza dimples, baada ya hapo akaja akafanya surgery nyingine ya kutengeneza lips. Sasa kupitia tena ukurasa wake wa Instagram, Munalove bwana ameweza tena kutuacha midomo wazi baada ya kutuonesha kwa sasa muonekano wake mpya kabisa. So ni mwanadada fulani hivi amekuwa na muonekano mzuri sana Munalove. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Munalove ameonesha kwamba sasa hivi ameweza kutengeneza shape. Ina maana kwamba ana bonge moja la shape ambayo yeye alikuwa anahitaji, na tuliona kwamba sometime alikuwa anawaambia watu kufanya surgery sio kitu kizuri, lakini yeye mwenyewe bwana ameendelea kufanya hizo surgery na vitu kama hizo. Sasa baada ya kuiposti hiyo video Munalove ambayo inamuonesha katika umbo lake jipya kwa hivi sasa ambalo tayari Munalove amefanya surgery ya kutengeneza shape. Ukiangalia ana hips, ana kalio ambalo limetaradadi kidogo na vitu kama hizo. Kwa hiyo amekuwa na shape fulani hivi kama ni mwanadada ambaye wengine tu wanasemaga kwamba umbo namba 8 and stuff like that. So huyo ndo Munalove. Sasa baada ya kuiposti hiyo video katika ukurasa wake wa Instagram, aliambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi, ila aliandika kwa lugha kidogo ya Kiingereza. Sasa mimi nimeamua kuutafsiri ule ujumbe ambao ameuweka kwa lugha ya Kiingereza, nimeuhamisha ili niweke kwa Kiswahili tuelewane kidogo. So Muna aliandika hivi: watu wataendelea kuongea, ila furaha yako ni kitu muhimu, kitu kikubwa kinakuja. Sasa huo ndo ujumbe wa Munalove kwamba ameshafanya surgery ya kutengeneza shape, ila anatuambia kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja. Kwa hiyo bado hatujaelewa ni kitu gani. Hebu tuzitazame video ambazo Munalove aliweza kuziposti katika ukurasa wake wa Instagram. Hizi hapa. Sasa hizo ndo video ambazo Munalove aliweza kushare na sisi katika ukurasa wake wa Instagram, akitujuza kwamba jamani wanazengo, amkeni amkeni, tayari nina jambo jipya sana na ninataka niwajuze. Kwa hiyo Munalove bwana amepitia ukurasa wake wa Instagram kuwafahamisha baadhi ya watu ambao nao wanatamani kufanya masuala ya surgery na wengine ambao wanapenda kumuona Munalove akiwa katika mambo yake ya surgery. Sasa baada ya bwana Munalove kuposti hiyo video ambayo ninakuonyesha hapo ya kutengeneza hiyo shape, nikaona kuna wanazengo kidogo wakaruka katika ukurasa ambao Munalove ameweza kuiposti hiyo picha yake huko Instagram. Comment ziko 159. Hii ni hao ni baadhi ya watu ambao wameweza kutoa comment zao. Huyu anaitwa Meja Kunta, ni msanii wa Singeli, anasema wacha we, afu akaweka vimoji vya kucheka, anasema naona kama ndoa ndoa hivi inapita mbele. Yani Meja Kunta tayari ameshaanza kumtamani Munalove na vitu kama hizo. Alafu Muna akaja akamjibu Meja Kunta, alimtagi Meja Kunta akaweka vimoji vya kucheka afu akasema nimecheka. Huyu bwana anaitwa Nina Temba, anasema mimi na majirani zangu haijatunogea kabisa. Munalove akamfuata akamtagi akasema wivu, afu akaweka kimoji cha kucheka. Kwa hiyo maraia ni wengi sana ambao wameweza kucomment katika ukurasa wa Munalove. Kila mtu ameweza kutoa comment zake vile ambavyo yeye ameona, au sio bwana, kama wengine wanasema kwamba wao haijawanogea. Kwa hiyo wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una lipi la kuniambia kuhusiana na shape ambayo dada yetu Munalove ameweza kuitengeneza sasa hivi katika mwili wake? Ukikutana na Munalove wa zamani na Munalove wa sasa hivi ni watu wawili tofauti, lakini yeye mwenyewe pia alishawahi kutujuza kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story, aliweka ujumbe ambao unasomeka hivi: watu wangu wenye picha zangu za zamani naomba wazifute. Kwa hiyo huyo ndo Munalove mpya bwana, na yeye mwenyewe anasema kwamba anapenda kufanya surgery na ataendelea kufanya surgery. Kwa hiyo una lipi la kuniambia kuhusiana na Shape ambayo Munalove ameweza kutengeneza? Drop your comment, usisahau ku like, ku comment na kushare pia. Tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name on the MRC. Ni Tavida Mswazi, ukiniita mwanasheria kutokea huku kwetu Uswazini Uswahilini, inakuwa vyedi zaidi. Sauti ya Batibovu hapa ndo ilikuwa inaongea. Vitu tengeru pemberu. Good day.